Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Bana, hii inaitwa Gen X Online TV. Mimi naitwa Chiwaga, wengi wananifahamu hivyo. Lengo langu ni kukujulisha yale ambayo yanaendelea haswa kwenye mitaa yetu, na unafahamu kwamba corona around the corner, kuna vitu vingi sana ambavyo watu huwa wanazungumza, yamkini labda hawafahamu kinaga ubaga. Mimi natamani tu kushare na wewe kwa wadau ambao wapo huku Uswahilini kwetu, kwa sababu mimi pia wananiita Mswahili. Lengo letu sisi ni kufahamu ni kipi ambacho wanakifahamu hao juu ya matumizi ya barakoa, lakini pia juu ya matumizi ya kutumia sanitizer vizuri, pia vile vile kuwa walinzi kwa wale ambao wanawazunguka. Natumaini labda una rafiki yako, una jamaa, pia vile vile una mshikaji, hata mama au baba, unaweza kumpa elimu katika hili. Sasa cha muhimu, kama hauja subscribe, bonyeza alama pale ya subscribe, ile itakuwa inakuwa nyekundu, unaifanya inakuwa nyeusi, bonyeza alama ya kengele ili story nyingi sana kutoka Gen X ziwe zinakupata na zinakufikia. Bana, tunasogea kitaani kwako kuzungumza na wadau ambao wamekuzunguka ili mradi upate kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea. Kama nilivyokuambia kwamba corona around the corner, na sasa hivi watu wengi sana ukiwa wanazungumzia issue ni moja tu, corona, corona, corona. Sasa ni vyema kwamba ukiwa unajua kwamba kuna ugonjwa unaitwa huu corona ama COVID-19, ni muhimu kujikinga, kwa maana kuwa wanasema hakuna dawa, lakini kuna vitu ukivitumia basi inaweza kwa upande wako ikasaidia wewe ukasalimika au ukawa mbali sana na kuathirika na huu ugonjwa. Niko na brother hapa, atajitambulisha majina pia anasema yeye kwa upande wake imemwathiri vipi juu ya kuingia kwa kirusi hichi ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Mambo vipi bro?
Ah, poa, mambo vipi?
Unaitwa nani sijui?
Ah, mimi naitwa George bwana.
Unaitwa George.
Eh.
Bana, issue ya corona nadhani sasa hivi kila sehemu inazungumziwa. Tuzungumzie upande wako, corona imekuathiri vipi kibiashara, pia vile vile na katika mazingira ambayo yanakuzunguka?
Ah, hii kiukweli bwana imeniathiri kwa kiasi kikubwa, naweza kusema kiasi kikubwa kwa sababu sasa hivi bwana, ukitaka kupata mteja naye lazima kuangalia kwenye mazingira gani. Naona bwana, anaangalia kwanza usalama wake kama yeye, na mimi pia naangalia usalama wangu. Wote sisi tuko kama tunaogopana fulani hivi. Kwa hiyo sasa nadhani kwa staili hiyo ile hali ya uoga unakosa hata kama ndo mteja basi na kwa shida kidogo kumpata. Yeye kwa sababu anataka kuone sasa wewe bwana kama wewe au sio bwana mzima au sio mzima, ila tunashukuru Mungu tunaishi hivyo hivyo bwana.
Tunaona kwamba nchi zilizoendelea mfano nchi kama Marekani, nchi kama China, nchi kama Italia wameathirika watu wengi sana, tofauti na kwetu kwenye bara la Afrika huku kuna tofauti kidogo, lakini kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda ndo watu wanazidi kuongezeka. Unadhani kwamba ni nini kama Afrika au kama Watanzania tufanye ili mradi tuweze kuepukana na hili gonjwa au lisiweze kutuumiza zaidi?
Ah, mi nadhani swala moja tu, mi sina jambo jingine zaidi ya kiimani tu. Kama Mungu anajua kitu kilianza, basi hiki kitu kitaisha tu. Kwa hiyo sina njia nyingine tufanye nini ile zaidi ya kumwomba Mungu basi.
Kwa jina naitwa Mama Debora.
Mi nadhani hivyo.
Mimi ni mpishi wa chakula.
Mama Debora, unalizungumziaje hili swala la corona kuingia katika nchi yetu ya Tanzania? Pia vile vile umejikinga vipi au unajikinga vipi na watu ambao wanakuzunguka katika wakati huu mgumu ambao tunaupitia?
Na hili gonjwa linatisha, lakini tunafuata maelekezo tunayopewa na serikali, kuweka ndoo za maji, kuweka sabuni ya sanitizer. Mtu akija akisahau inabidi umkumbushe, nawa mikono, ndio kama hivyo.
Ninyi ambao mnauza vyakula ndio mnakutana na changamoto kubwa ya watu wanaingia na kutoka. Sasa kuna watu wengine huwa labda sanitizer hawatumii. Hivi kitu gani kikubwa ambacho mnakuwa mnakichukua, labda mnawaambia hatuwahudumii au ni kitu gani ambacho kikubwa, au mnaona basi sawa tu kwa sababu bado ugonjwa hatujamsikia rafiki yangu au mtu gani ambaye karibu najuana naye anaumwa, basi unachukulia tu labda jambo la kawaida?
Hatujakutana na mtu kama huyo ambaye anakataa kutumia sanitizer. Maana kila anayekuja anatumia, na wengine wanakuja na kuuliza kabisa sanitizer iko wapi, unamwelekeza ile pale. Hatujakutana na changamoto mtu kukataa eti kunawa, hamna. Kila anayekuja wote wameshaelimishwa, wanajua kutumia sabuni Kila anayefika anatumia.
Tunaona katika mazingira yetu ambayo yametuzunguka sehemu za uswahilini maskani sana, ambapo vijiweni watu wengi sana huwa wanakuwa na matatizo ya kutumia elimu nzuri katika kutumia hivyo vitu, mradi wasipate maambukizi au wasio wenye kueneza ugonjwa wa corona. Tuzungumzie upande wako au mazingira ambayo wewe unayoishi, watu wengi wanauelewa juu ya huu ugonjwa au bado wanaona kama masihara?
Kwa sasa hivi kila mtu anaelewa kuhusu huu ugonjwa. Kila mtu anaogopa. Si unaona leo kila mtu amevaa hivi barakoa. Kila mtu amekuwa na uelewa, hamna ambaye haelewi kwa kweli.
Lakini uswahilini ndio sehemu ambazo wanapenda kukuza vitu. Hili unalizungumziaje? Maana unaweza kuambia bwana corona inaua bwana. Corona usifanye hivi bwana, corona sio kitu kizuri. Lakini anaanza kudhihaki, yani kuona kama kitu ambacho si cha kweli au kitu ambacho hakipo. Wengine wanakuambia bwana ni mchezo wa kuigiza, corona haipo. Unajua vitu kama wewe sasa kama mama au kama mhudumu wa hapa unawaambia watu vipi au unatoa ushauri gani kwa Watanzania ambao wanakusikia muda huu, wanakuangalia sasa hivi?
Wapo, inabidi waelimishe. Ni kweli wapo wenye masiara wapo, lakini kama unauelewa unabidi umuelimishe mtu, corona ipo, ataelewa.
Naitwa Edward Mangula, ni mkazi wa Temeke kwa Azizi Ali.
Kiongozi, tunaona kwamba sasa hivi ugonjwa wa corona ndo habari ya mjini, watu wengi sana wanazungumzia hili jambo. Tuende katika kwa upande wako wewe na kuona umevaa gloves vizuri, una barakoa yako hapo. Tunaona umejikinga na unajikinga vizuri zaidi. Tuzungumzie kwa watu ambao wanakuzunguka, unawapa elimu gani kuhusu ugonjwa huu?
Bana, naona wasichukulie poa, huu ugonjwa unaua. Maana hapa mwenyewe nimejikinga hapa, yaani kusema kweli ugonjwa unaua. Naomba tu watu wafuate elimu inayotolewa na serikali, wafuate tu maelekezo.
Tunaona mazingira mengi ya Uswahilini kwetu ambayo tunaishi bwana, sisi Waswahili wagumu ise. Si unanielewa, sisi Waswahili wagumu kinyama, yani kinyama. Wengi sana wanajitahidi kuelewa. Sasa tunawafanyaje hawa Waswahili wenzetu ambao bado wanachukulia masiara wakati ugonjwa tunaona wenzetu Marekani, tunaona China, tunaona nchi nyingi ambazo zimeendelea katika bara Asia, huko bara Ulaya, watu wengi wanafariki. Unawaambia nini Waswahili ambao bado wagumu kuelewa?
Yaani wasichukulie poa.
Yaani wasichukulie poa ndio wafanyeje sasa, wafanyeje? Kama barakoa wavai. Ingawa sisi tunatangaza hapa, tunakufanya yote matangazo bado tuelewe. Hivi kwa nini inakuwa hivi? Yaani sababu kubwa ni nini? Tukiambia wasichukulie poa na kweli hawachukulii poa, lakini baadaye wakikaa kwenye vijiwe vya kahawa ndio story kubwa ambayo inazungumziwa hii. Yeye anazungumza tu kwa kimasala masiara bila kuchukulia userious. Tuzungumze kwa vitendo. Bwana, hichi na hichi tusifanye, hichi na hichi tufanye, ili mradi huu ugonjwa usiendelee.
Unajua bana, kila mtu na uelewa wake. Umeona? Kwa mtu mwingine unaweza kumwambia bana usifanye hiki, asifanye. Mwingine usifanye hiki, mwingine anafanya. Umeona? Kwa hiyo yani ni hivyo tu, kila mtu na uelewa wake. Umeona?
Ndio. Katika mazingira ambayo yanakuzunguka, unafanya kitu gani ile mradi unahakikisha huu ugonjwa hauwezi kuenea na wala hauwezi kufika katika mazingira yako yamekuzunguka, iwe nyumbani kwenu, iwe kwa wazazi, baba na mama? Kitu gani ambacho unafanya kila siku kuhakikisha huu ugonjwa hauwezi kufika, maana yake mnaweka kama kinga kwenu?
Mfano kama sisi nyumbani kwetu, ukija kwanza, yani ukija mlangoni tu kwanza, utakuta ndoo ya maji na sabuni. Yaani kabla ya kuingia ndani lazima unawe mikono yako na kuna sanitizer pembeni. Yaani unanawa mikono then unapaka sanitizer ndipo unaingia ndani.
Kwa majina naitwa Evidence Ndayanse, naishi Lumo.
Bana, unazungumziaje suala la corona inavyo run sasa hivi katika mazingira yetu ambayo yametuzunguka, wewe kama mdau pia vile vile kama mwananchi wa Tanzania?
Kiukweli hili janga ambalo limetokea ni kubwa na hatuwezi kulizuia kwa hali ya kawaida, japo tunachukua hatua kama hizi za kuvaa maski, kunawa mikono, yes, tusikumbatiane, tusishikane mikono. Hiyo yote ni tahadhari, kwa sababu ugonjwa hautumii silaha, huwezi kuushambulia, hauuoni. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwa sababu bado anatulinda na kuwepo kwa sasa hivi kwa ugonjwa huu ni nje kabisa ya matakwa yetu. Yaani akili zetu.
Tuangalie kinadharia kwamba nchi ambazo kubwa na zimeendelea, mfano Marekani, mfano China, tuangalie bara Asia, tuje kwetu bara la Afrika, kuna utofauti mkubwa. Kama wao ambao wanatengeneza dawa wamekuwa kiuchumi, wanafariki wengi kiasi hicho.
Kwetu sisi na kuna Waswahili wengi ambao wanajua kuuzungumza ugonjwa bila kutumia mazingira yale nasema mazingira masafi au kutengeneza mazingira ambayo rafiki, ili mradi ugonjwa usiwakaribie. Unahisi kuna utofauti gani kati ya wakwao wale na kwetu sisi pindi ugonjwa unavyozidi kuendelea nchini kwetu?
Wote ni binadamu, hatuna tofauti na Marekani, hatuna tofauti na Wachina. Kama walivyokuwa wamefikiri tutaweza kuzuia labda kwa njia ya uchumi, wao ni wakubwa, wanaweza kazuia, wana njia nyingi za kisayansi, lakini wameshindwa na bado wanakufa kwa wingi. Hivyo sisi tunachotaka kufanya, kwanza kabisa tujikabidhi kwa Mungu. Kila mtu anasali, ana dini yake, Waislamu kwa Wakristo. Tumkabidhi Mungu kwanza tulinde. Tutavaa maski, tutanawa, lakini wale wanafanya hivyo lakini bado wamepoteza maisha. Tumkabidhi kwanza Mungu kwa sababu hili janga ni la kidunia.
Asante. Tunazungumza vipi na Waswahili wengi ambao sasa hivi wakikaa kwenye vijiwe vya kahawa, wakikaa kwenye sehemu zao za kawaida, stori kubwa ni corona, lakini ukiwaangalia mazingira yao hakuna sanitizer, ushanisoma. Pia vile vile hata barakoa hawavai, ushanisoma pia. Wewe hawa watu unawachukulia vipi? Sababu Uswahilini ndio sehemu ambayo wanajua kulizungumzia vizuri corona kuliko sehemu yoyote katika nchi yetu ya Tanzania.
Ya, sisi mara nyingi ni watu wa mizaha. Tumezoea yani kugushi vitu, tunapaisha vitu, lakini hiki kitu kiko serious. Yani hiki kitu tunahitaji kuwa makini sana. Watu wanapoteza maisha, na katika kupoteza maisha watu tunahitaji tuwe serious sana kuona hiki kitu kina uzito wa namna ipi. Kwa hiyo tunachohitajika sisi kufanya, tuache kwanza mizaha, kuvumisha habari za uongo. Watu wanaingiwa na hofu na wasiwasi kwa sababu mtu anavumisha habari tu ambayo sio sahihi. Ya, tumezoea kupiga chafya, kukohoa kawaida, lakini mtu anakuwa na hofu, hata naona nikikohoa au nikipiga chafya tayari napelekwa kantini. Kwa hiyo
Mimi nataka nikupe siri moja. Kuna watu sasa hivi wakiumwa hawaendi hospitali. Unajua kwa nini? Yaani mtu akifika hospitali watu wakimwangalia tu joto lake wanakwambia huyu mtu anapelekwa moja karantini. Tukiacha hivyo, kuna jamaa yangu pia aliwahi kuniambia kwamba kuna ule usemi kwamba Waswahili wengi wana tabia yao moja. Kwa sasa hivi kama Mama Mudi anagombana na Mama Chidi, basi tambua Mama Mudi atapiga 199 karantini fasta na kuja kumbeba. Wewe hili jambo unalizungumziaje? Una utashi gani katika hili?
ya, ni kweli, lakini tuache mizaha na tuache uhasama wa kawaida. Huu ugonjwa tunatakiwa tupambane nao wote. Kwa hiyo wewe utakapomchongea mwenzio eti kisa amekohoa au amefanya nini, utakuwa umeleta kitu ambacho sio. Kinachotakiwa sisi tuwe serious. Na tukishakuwa serious ni rahisi zaidi kuepukana nao. Tutajua ni jinsi gani ya kujikinga. Ila tukiweka mizaha, unajua kuna watu wengine wataugua wafie manyumbani mwao. Lakini sasa hivi ukipata shida yoyote, ukapata ugonjwa wowote ambao ni wa kawaida, nenda hospitali, kapime, utapewa matibabu kama kawaida. Zile hatua za kufikia ugonjwa huu wa corona ni kwa sababu watu wanakuwa wamekaa sana nyumbani na anakuwa anaogopa kwenda kupima ugonjwa wa kawaida, anaumwa hata malaria au ana ugonjwa tu mwingine, lakini anaogopa kwenda kupima kwa sababu atapelekwa wapi? Kantini. Kwa hiyo
Bana, lengo ni kujuzana kila muda kila wakati kwamba ukiwa home time hii hapa hii, muhimu kujua kwamba sanitizer ni moja ya kitu ambacho muhimu sana kwa wale ambao wanafahamu, kwa maana corona unaweza ukaikinga, lakini pia vile vile kwa kufahamu, kuwa na barakoa yako, kuwa na sanitizer yako, nawa sana maji kwa sabuni, pia vile vile kwa maji ambayo yanatiririka. Lengo langu pia mimi ni kukujuza kwamba Gen X kama Gen X sisi ni kukufikishia wewe habari ili mradi upate kufahamu na upate kujua mengi ambayo yanakuwa yanaendelea. Sasa kama hauja subscribe, basi subscribe kwenye YouTube channel yetu, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata stories na update zote ambazo zinatokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga. Sasa unaweza kuingia kwenye page yangu ya Instagram pale, andika CWGTZ. Unaweza kwenda kwenye Facebook yangu pale, andika CWG Chiwaga, utakuwa umetisha sana. Waswahili wanakuambia kwamba corona sasa hivi iko mjini, kwa hivyo wakikuona tu mjini lazima watakurudisha kijijini. Sasa tambua kwamba unaweza kuwa safe kwa kufanya vitu vyako huku ukitumia sanitizer. Ciao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.